Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Huduma kama hizi, ibada kama hizi, usipoonyesha moyo wa upendo kwake huyu Mungu, usitegemee kumuona huyu Mungu. Na huyu Mungu sio wa mazoea. Ondoa kabisa mazoea. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Mungu siku zote anaangalia moyo. Mioyo ya shukrani ni muhimu sana kwake Mungu. Kanisa hadi leo lilipofika ni kwa sababu watu tumekosa aina ya hiyo mioyo. Tunapenda kupokea tu, lakini kutembea kwenye kanuni na misingi ya kwake Mungu watu hawana utayari. Njia ya msalaba ni maarifa, na maarifa ya kupokea kwa Mungu yanapita kwa kuhani wake. Kwa usipokuwa mtii kwa kuhani anachokisema, utapishana na tukio la siku husika. Hapa sio kwenye dini, hapa sio udhehebu, hii ni huduma. Mungu anaposhuka, anashuka, ananena nasi kwa kupitia kuhani wake. Kwa unapoleta mazoea mbele ya neno la Mungu la kweli, yaani wewe kunakoelekea utakata tamaa tu. Utakata tamaa. Utakata tamaa. Mungu aliyenituma yeye ni pendo. Hapenda watu na kutuacha nyuma. Alisema anafanya kazi na wale wampendao, wale wampendao. Hebu tuamke na ufahamu wetu, watu wa Mungu. Tuamke. Fahamu zetu zimeshikwa mno. Mtu unaambiwa hili unakuwa tofauti. Ibada hizi ni vita, na hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Nishawahubiria nikawaambia ibada za mara hapa zinagharamiwa mbinguni. Acha kiburi cha uzima. Hii siku unayoiona sikuipanga mimi. Ameipanga Mungu kwa ajili ya walio wake. Kwa usipokuwa mtii kwa kupitia neno la Mungu au ujumbe wa Mungu, usitegemee. Acha mazoea ya mtu wa Mungu. Acha mazoea. Hapa hatujaja kuuza sura. Ndio maana kanisa lijitambulishi. Walokole mpo mpo tu. Kwa sababu ya ufahamu mdogo. Kwa sababu ya ufahamu mdogo. Elimu ya mjinga ni majungu. Ndio elimu ya mjinga. Na maana mjinga ni yule mtu asiyejitambua. Kulaumu tu. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nasi twajua. Ama Amka wewe, acha mazoea. Mungu hazoeleki, acha mazoea. Tujaje kukusanya sadaka hapa. Tujaje kukusanya sadaka hapa. Tumekuja kuonyesha udhihirisho wa hili jina linatendaje kazi. Na ili lionekane hili jina likitenda kazi, lazima uamue kumpenda Mungu. Mungu anaagiza hivyo, mtu wa Mungu. Acha mazoea. Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Tendelea kulalamika kila siku. Mimi ni mtume, sio mchungaji ujue. Mimi ni mtume. Nimetumwa. Ndiyo ninalinena hapa si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Ameshuka ili anene na wewe. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika mambo yote, amka wewe. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Asili ya Mungu ni upendo. Nishamtambulisha Mungu aliyenituma. Una miaka 3 hapo unaleta viburi vya uzima. Kiachiliwa kidogo tu unajiona basi. Tuko vitani, hatulali. Shetani ana jeshi lake. Tushakufundisha, shetani hatumuui, tunampumzisha pembeni. Kwa hiyo ukileta mazoea kwenye kazi ya Mungu, unapomtafuta Mungu tabaki hivi hivi. Amka mtu wa Mungu. Injili ya mazoea ishapitwa na wakati. Kwani unapoteza muda? Nimewaambia ibada tulizo nazo za mara hapa zina gharama mbinguni. Ndio maana ya maandalio ya ibada. Wewe unaweza kushangaa idadi ya watu kwamba ni chache, lakini gharama, Mungu anaachilia watu kulingana na vita ya siku husika. Hajaja kuuza sura Mungu. Angalii mtu. Kukukomboa wewe kuna gharama. Amka wewe, ufahamu wako huo. Baki mnalalamika tu. Tunako kukomboa wewe kuna gharama. Jua maana ya ukombozi. Wewe ni mateka. Maana ya mateka, hali unayopitia sio asili yako, umeenda kupandikizwa. Kwa unapoomba kwa Mungu, nataka kurejea mahala ambapo Mungu alikuumba kwa mfano wake, ili uwe mtu kati ya watu. Kuna gharama, watu wa Mungu. Cheni mazoea. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema. Kwa mema ya nchi, mema ya mbingu huwezi ukayapata kama una upendo na Mungu. Amka wewe, ufahamu wako huo. Shida mna imani. Mimi siji kutamka kitu hapa kisa nimepanga na mke wangu huko na watoto wangu, hapana. Ukiyataka mema ya Mungu, shuka. Onyesha moyo wa upendo. Yeye ni pendo, hapenda watu. Yeye ni mwanzilishi wa upendo. Alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi. Aliona tunateseka. Kwa mtu wa Mungu, bila kumpenda Mungu huyu unayemuomba, usitegemee kupokea. Mimi injili nyepesi sina. Sina. Mimi Mchungaji, mimi sio nabii. Mimi natembea kwenye kile nilichotumwa nacho. Mimi ni mtume, nimetumwa niseme. Haya ndio yasema, si mie. Mbingu zimechukia. Mbingu zimechukia. Injili ya kanisa walokole wanataka kubembelezwa. Kila siku fanya hivi, fanya hivi, ndio mnajiona mko kwa Mungu. Mungu yupi? Amua. Kufanikiwa mbele ya madhabahu ya Mungu wa kweli lazima uamue. Mungu amesema hapa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Onyesha upendo kwanza. Watu wa Mungu, amka, badilika. Badilika. Usije hapa ili mradi. Usipoteze siku. Zinagharamiwa hizi siku. Idadi ya malaika inayoshuka kutoka mbinguni ukiambiwa uonyeshwe hapo, wewe acha. Malaika mmoja yuko kama jengo hilo, au umepewa 10. Watu wa Mungu, acheni mazoea na injili ya Kristo. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Hebu tubadilike. Mimi nimemtambulisha Mungu aliyenituma. Mungu aliyekuponya hapa yeye ni pendo. Na ili akuponye anaagiza, anahitaji kuona moyo wako wa upendo kwake, sio kwangu mimi. Huna mbingu ya kunipeleka mimi wewe. Usiseme unipende wewe. Kwa faida gani? Una nini cha kunipa wewe? Una nini? Una nini? Una nini? Badilika. Badilika katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Naweza mkaa mkomia hapa mmoja tu. Nafasi ya mtu mmoja iwe yako. Sio kunung'unika, kulalamika, kulalamika. Jitathmini. Nyamjamjua Mungu wa kweli. Hata ningefunga mifungo hapa, mimi nataka watembee viwete, kama sina upendo hamna kitu. Hamna kitu. Zingatia sana hili neno. Upendo. Watu wa Mungu, hii ni huduma. Mungu anapojifunua kwa kupitia neno, na hili neno ndo Mungu mwenyewe. Anakuagiza kabisa. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wewe unahitaji mema ya Mungu afu huna upendo kwake. Unalia hapa, unahangaika, shida nini? Onyesha upendo. Mimi nimebeba sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ndio Mungu mwenyewe. Msifikiri Mungu ni jengo. Sihangaike na vitu vya ajabu. Angaikia moyo wako ubebe roho ya upendo, ndipo mlilie Mungu. Watu wengi hapa mioyo haitaki upendo kabisa. Upendo huvumilia, hautakabari, hauhesabu mabaya. Gharama. Unataka Mungu akutoe ulikofungwa huko wakati roho yenyewe hutaki kuiruhusu. Kwa watu wa Mungu, Mungu anapotuita kwenye madhabahu yake, anapotangaza yale mema namna ya kuyapokea, yeye anachotazama ni mioyo ya kwetu, hamna kitu kingine. Hapa hatuna mazingaombwe. Mimi ningetaka kuendesha mazingaombwe hapa ningeendesha. Gharama yangu mimi kubeba upendo.
Alisema yeye ndo atajifunua. Mungu angalia haya mapesa sijui mabilioni. Angalia Mungu hataangalia upendo. Hivi nyinyi mnanielewa nyinyi? Mnanielewa kweli? Hamnielewi nyinyi. Nimekaa nanyi miaka mingi bado hakuna siku nimepanda hii madhabahu sijahubiri upendo. Sijamtambulisha Mungu wangu kwa njia hiyo. Hakuna siku. Lakini watu wako hapa hawana upendo na Mungu. Nimewaletea Kristo mwenye ushindi kwa njia ya upendo. Injili za mazoea zishapitwa na wakati. Nataka udhihirisho. Wenzio wako kutafuta ukolee huko hapa, alafu unarudi mtupu. Kuna faida gani? Usikubali siku ipotee bure. Nimewaambia mbinguni kumeachiliwa kila kitu. Siku tunapoambiwa tukutane hapa, yani manake Mungu yuko hapa, malaika wako hapa, kila kitu kiko hapa, ni vita. Wewe unabaki unashangaa shangaa, unaangalia wenzio. Hebu acha kutupa kiwingu bwana. Ah. Huyu Yesu ndiye Kristo, ndiye Masia, ni mwana wa Mungu. Kimkimbilia katika upendo ana ushindi mkubwa sana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tulicho nacho, tunachojivunia kwake huyu Kristo, huyu Yesu ni ushindi. Pale msalabani alisema sasa imekwisha. Nyinyi hebu amkeni nyinyi. Mnateseka ni kwa sababu hamna mioyo ya upendo. Alitamka sasa imekwisha. Tuko vitani. Walio mbele yetu ni wengi kuliko hao unaowaogopa hao. Acha woga, onyesha roho ya upendo kwake. Amini kwamba pale msalabani ulikuwa ni ushindi. Maana yake ni utatuzi wa matatizo yote yanayotukabili wanadamu chini ya jua. Ni gharama ilifanyika. Ndio maana wanapenda kusema kwamba shetani angejua wala asingempeleka Yesu msalabani. Alisema sasa imekwisha. Alikwenda kuzimu akanyang'anya funguo na mamlaka. Alivyorejea hakuna lisiowezekana kwake, ni ushindi. Ukikaa ndani ya Kristo ni ushindi, watu wa Mungu. Kinachotazamwa na kuangalia ni moyo wa upendo, ni unyenyekevu na kuvumiliana. Aliwavumilia pale msalabani, alinyenyekea ule msalaba. Alikuwa na uwezo, yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo. Watu wa Mungu, mema yoyote ya mara popote yana kanuni ili aweze kuyapata, yana kanuni yake ili Mungu aweze kuachilia hazina yake. Tunapojadili mema, ni hazina ya mbingu, ile mana iliyofichwa ili iweze kuachiliwa. Kinachotazamwa ni moyo wa upendo. Lakini ukiwa na imani ukaukumbuka ule msalaba, pale palitokea ushindi. Kwa unapokuwa ndani ya Kristo, unapopokea uokovu, wewe ni mshindi. Unalia nini? Ndoa kila siku malalamiko. Yaani mtu Ukumbuke hata alilokutendea Mungu. Wewe mwanangu, mimi nilitegemea leo utacheza, lakini anaangalia tu, ana shida gani? Bwana yuko nyumbani. Amerudi, ana shida gani? Wewe wajuzi wewe. Wewe mwenyewe wewe. Si ndio huyo huyo? Sio huyo. Alikuwepo hapo. Alhamisi ile tulimuongoza sana toba mume wake. Yule wa simu yule. Ameondoka. Mimi wewe nilitegemea ni wewe utacheza sifa za leo haja kutokea. Mimi unaona anabishana na Mungu. Unaona viburi vya uzima hivi. Kwa nini umetajwa wewe? Maana yake Mungu alichokupa hujalipa. Mungu anakuambia hujacheza, wewe unasema nimecheza. Anabishana na Mungu. Mungu ameuangalia moyo wako, hujalipa gharama iliyotumika kwako. Kaa chini mwanangu, kaa. Ujumbe wa leo tulionao ni ushindi. Ushindi. Ni ushindi. Kristo ni ushindi. Ukiwa ndani ya Kristo ni ushindi. Unalia nini mtu wa Mungu? Unalalamika nini? Umeokoka, malalamiko yamejaa. Wachawi, wachawi, wachawi. Wachawi wana ushindi kwenye kazi zao kwa sababu wanapendana. Wewe huna upendo. Unaniangalia? Oh. Ndio siri wanaokupa. Wachawi wanakuvamia, wanaalikana huku na huku kwa sababu wana upendo, wanapendana wao. Mtu wote ukiokoka una nembo inasomeka mbele ya paji lako la uso la ushindi, ni msalaba. Sasa imekwisha, alisema Yesu. Sasa imekwisha. Safari ilikuwa ndefu. Akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka. Funguo ya maskini iko ndani ya Kristo. Funguo ya magonjwa iko ndani ya Kristo. Manunguniko ya ndoa yako ndani ya Kristo. Tunavikosa, Kristo anashindwa kuonyesha ushindi ndani ya wokovu tulionao. Hatuna upendo. Alivumilia msalaba kwa sababu alibeba roho ya upendo. Huwezi ukashinda ndani ya Kristo kama huna moyo wa upendo. Nenda uendako. Nenda uendako, mtalia we. Mtahuzunika we. Mtaishia majungu tu. Na elimu ya mjinga ni majungu. Huyu Kristo ame-expire, sio yule ume-expire wewe. Yeye yu hai. Jitafakari kwanza wewe. Watu wa Mungu, Mungu amesema niwaambie ushindi upo kwa sisi tuliokoka. Mmenielewa?
Amina.
Mmenielewa watu wa Mungu?
Amina.
Ili neno ukiweza kukaa nalo ukaliamini, kila utakapomuingilia Kristo ukabeba imani, ukatembea kwenye msingi wa roho ya upendo, wewe ni mshindi. Kwa nini ni mshindi? Haya maisha unayoyaona ni vita, uokovu ni vita. Usije tu ili mradi kwenye uokovu. Sione mwenzio amebadilika huyo, kagaramia, amevumilia, amenyenyekea. Upendo ni gharama. Kuna watu hata ungemtendea lilo jema, kesho atakutukana. Kwa Mungu amesema niwaambie, ushindi wa kwetu upo ndani ya kwake Kristo. Ile watu wa Mungu. Kwa kama unataka hawa wachawi au adui yoyote wa changamoto za maisha yako, ili aweze kukukwepa, ili uweze kumshinda, Ni kubeba roho ya upendo. Mimi nishawaambia, Mungu wakati ananituma aliniambia, mwanangu, ili nikajifunue nikadhihirike katikati ya wanadamu, beba roho ya upendo, beba unyenyekevu, uwe mvumilivu. Kwa hiyo dawa na ushindi uliopo kwenye hii madhabahu mnaoiona, mlichokifuata hapa, mmefuata upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hamna kitu kingine hapa, hamna maji hapa. Unajua tusidanganyane hapa. Ukitaka Mungu wa mara hapa akushindie, jitathmini moyo wako, ulize jirani yako, wewe mwenzangu, vipi kama moyo kako? Eh? Hao sasa. Yesu alisema kizazi cha nyoka, kizazi cha nyoka kubadilika kuna gharama. Kwa nini nasema watu wa Mungu, upendo kwetu ni vitu vigeni. Ni vitu vigeni. Wanaona watu wanaruka, anakanyagana, mtu anageuka. Wewe unaona kabisa hapa ni padogo, na wote tunataka hilo lango ni jembamba tuingie. Hamjui tunachokifanya hapa. Tunachokifanya tunadhihirisha utukufu wa lile mbingu. Mlango ni mwembamba, na mlango ukiwa mwembamba kila mtu anataka kuingia. Sasa wewe mwenzio anacheza na kukanyaga, wewe unageuka geuka. Mlango ni mwembamba huu. Tunaposema mlango ni mwembamba, moja wapo kubeba roho ya upendo kuna gharama. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Unajua wengi hawajui Mungu alilenga kupata damu pale msalabani. Yesu alisulubiwa. Kilicholenga mara pale kupatikanika ni damu. Kwa hiyo damu ya Yesu ndo moto. Hii damu ya Yesu ilipatikanika kwa ajili ya ushindi. Kwa ndani ya uokovu, ndani kwako ulichokibeba wewe ni damu ya Yesu ambayo ni ushindi kwako, lakini inapitishwa katika hali gani? Kwenye upendo. Yeye bila upendo pale msalabani, wala hata ile damu isingepatikana. Hii madhabahu unaoiona, narudia, sanduku la agano, yani maana yake Mungu aliyoko mara hapa, yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hii madhabahu nguvu yake, ushindi wake upo kwenye damu ya Yesu ya pale msalabani, ndio iliyoko hapa. Ukijiungamanisha katika roho na kweli, kwenye upendo, hakika utaiona hii damu. Hakuna cha mchawi. Wachawi wanatusumbua, wanalisumbua kanisa. Shida tunayo sisi, hatujawa na utayari wa kubadilika. Lakini ili damu ya mwanakondoo ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai iliyomwagika pale msalabani, ili ikae kwako, lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Unajua kanisa mara nyingi wanajua dhambi ni zinaa tu. Hapana, tabia. Hata ni tabia mbaya. Tabia zinatukosesha vitu vingi. Tabia mnazoona hizi. Lakini Mungu amesema niwaambie, ndani ya Kristo ukiingia kuna ushindi. Kristo muda wote akiangalia moyo wako wenye upendo atakushindia. Anakushindia mara gani na sehemu gani? Kwenye ile vita ya kila aina, maisha ya kiroho na ya kimwili. Kweli itatuweka huru. Kweli ya Yesu ambaye ni Kristo, damu yake ni moto ndani ya mioyo yetu, lakini ndani yake lazima na upendo. Hawa wachawi mnaowaona, si mnaona walio wanyenyekevu wachawi?
Na wengine wanaweza wako hapa hapa. Na uwezo kumtambua kwa macho haya alivyo mnyenyekevu. Watu wa Mungu, Mungu amesema leo niwaambie, ukiwa ndani ya Kristo kuna ushindi. Mmenielewa watu wa Mungu? Lakini ushindi kumbukeni, Mungu amesema nasi twajua ya kuwa kila mambo ya Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote ya Mungu hufanywa kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Je, wewe hujaitwa? Kama umeitwa, umeletwa mahala hapa, shida nini? Kuna kusudi. Unajua watu wanataka kuleta injili za Kipentekoste. Hatuendi ovyo ovyo kwenda kumhubiria mtu. Umeletwa hapa kwa kusudi. Kuingia hapa kuna gharama. Kutoka huko ulikotoka. Tambua ni kwa nini umeingia hapa. Manake unatakiwa kuponywa ili ufanye kazi ya Mungu. Sio kwenda kuuza uzuri wako barabarani. Umetafunwa na HIV huko, maupele yamejaa mwili mzima, umepona unajidai, unarudi tena huko. Hamjanielewa, mnaangalia chini. Tabia ni chanzo cha kuruhusu roho ya kichawi ya uharibifu kwenye maisha yako. Tabia. Wengi tunapitia changamoto hapa ni kwa sababu ya tabia zetu. Jitathmini. Wani wazungukie kidogo. Jitathmini tabia. Samahani, leo nahubiri kwa ajili yako. Mungu ametaka. Kwa sababu hata akisema umlipe mamilioni huna. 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 Kwa kupitia wewe kuna watu wataenda kuokoka. Ndio maana ya shuhuda. Mpaka leo hutaki kumshuhudia Mungu. Ila leo amekuja anaomba tena. Mungu naomba umbane zaidi mume wangu. Si amerudi asitoke. Kumshuhudia Mungu yeye hana utayari. Mwanangu, moyo wa shukrani hata kwa kichache. Kanisa mara nyingi linakosa kupewa vikubwa kwa sababu vile vichache tu hatujui kushukuru. Moyo wa shukrani ni ufunguo, unafungua. Lakini usipokuwa na moyo wa shukrani, maana yake unafanyaje? Unafunga. Eti mnapiga tu mluzi safari na jamaa yako, eti simama. Pa pa pa. Kuna shida gani? Isaka. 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 Kawa. Tabia. Tabia. Hizi tabia zinazotung'ang'ana ndani ya mioyo yetu zimefunga malango. Sio washindi ingawa tuko ndani ya Kristo, mtu wa Mungu. Hatuna ushindi. Kwa nini hatuna ushindi? Hatuna matokeo tuliokoka. Tuko hapa watu wanalia lia. Hii huduma ina miaka 5. Kuna watu wana miaka 5 huko wanalia lia. Miwili wanalia lia. Wewe miaka miwili unalia lia nini mpaka leo? Jitathmini. Jitathmini.
Tabia ni ngozi. Mpaka ukanunue kipodozi usiwe mweusi kama mimi. Pana shughuli. Ili weusi utoke natakiwa ufanyeje? Urembo kidogo, unanunua kipodozi huko. Tukiwaangaliaga tunacheka. Samani lakini mimi ni mtume nitafanyeje? Usoni weupe, miguu weusi. Wamecheka sana mwanangu. Hao ukiwaangalia usoni? Ha. Unaweza vile tumekutana na mzungu wa Ipinda huyu. Kumbe Ipinda wala mimi ndo maji ya kunde. Garama mamangu anashangaa. Mama mimi kule kwetu Ipinda ndo mweupe. Sinione hivi. Naona mamangu hapo. Sedede anacheka. Nawaambia wewe angalie. Angalia watu. Iwapige baridi sasa. Hata tabia ibadilisheni, na tabia hii inabadilika pale utakapoamua kuchukua roho ya upendo. Gharamia upendo ni kipodozi. Haleluya. Haleluya. Tabia ikibadilika, yaani utaona adui wa maisha yako hatapata lango kwako. Haya marako, shida zote tunazopitia ni tabia. Tabia. Kila mtu jitathmini tabia inayokusumbua ni ipi? Cheki sasa wanaangalia pembeni sasa. Wewe. Tunaona makongamano yale si makubwa sana. Si makongamano makubwa sana.
Ndiyo,
Baba watu anahangaika kukusanya watu
kwa gharama kubwa.
Kwa gharama kubwa.
Ndiyo.
Lakini hawabadiliki tabia.
Mungu atusaidie.
Mungu asaidie. Mungu aweze akakusaidia kama hujampenda.
Amen.
Mimi nawapa siri. Mimi sio wa makongamano, nimetumwa na Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa ukibeba roho ya upendo, hakika kongamano itakuwa kongamano la kweli, itakuwa na matokeo. Mnaenda we makongamano yote kwa gharama we, lakini mnarudi mko vile vile. Tabia. Watu wa Mungu wasikudanganye. Tabia. Ukitaka kumuona Mungu, badilika. Kila mtu hapa tabia kama ngozi. Mimi babangu wa kiroho Prophet TB Joshua amekwenda nchi moja hivi. Ile nchi sasa yule baba si ndo Mungu walibeba upendo. Kwa vitoto vinakuchezea tu, kwa vinacheza, vika vinamchezea chezea tu. Kingine bwana kikaanza kumkuna bwana. Kinaangalia hii nini? Nini? Watu wa Mungu, tabia. Lakini Mungu amesema niwaambie kwake kuna ushindi. Mmenielewa watu wa Mungu? Pale msalabani Yesu alisema sasa imekwisha. Kwa ukijenga imani ya ule msalaba kwamba kweli Kristo nikiwa ndani mwake kwa njia ya upendo, hakuna adui. Watu wa Mungu, nawahakikishia. Tuko mahala hapa hatujaja kupiga porojo. Tumefika kwenye hii madhabahu kwa ajili ya udhihirisho wa hili jina ni namna gani linatenda. Hakuna shida, mnarudi na hizi shida mnapenda. Na niwaambie shetani anachotutegea ni tabia tu. Maasira asira yamewajaa watu. Hapa ndio yamejaja kutokea. Maasira. Wachawi. Nishawafundisha kuhusu wachawi. Kwamba wachawi ni chanzo cha changamoto ndani ya kanisa mnaoliona. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Lakini hiyo tabia ndio inayofanya wewe uwe daraja ya maovu. Shetani anaingia kwako kutenda maovu kulingana na tabia yako. Kama unapenda zinaa, na zinaa utaifanya, na zinaa kumbuka ni shetani. Lakini ka ujumbe ambako nakaongeza hapa, wachawi wanaweza kutumia sura yako. Sura wakati wewe sio mchawi. Andika. Haya ni maarifa. Wachawi wanaweza kutumia sura yako. Kwa nini mchawi Anatumia sura yako wakati wewe sio mchawi. Tabia. Tabia yako ni lango. Ni mchafu wewe. Kuna watu kweli wanasingiziwa kwamba wao ni wachawi, kumbe sio wachawi. Mama wa makongamano, leo nikwambie bwana kitu kimoja hivi. Unajua wewe ungesali kokote watu wangesema wewe mchawi. Roho ambayo ulibebeshewa. Umenielewa? Umenielewa? Yaani hiyo ni roho ambayo ilikubebeshwa haijawahi kutokea. Na bila hii madhabahu wewe usingekanyaga na popote usingedumu katika lolote. Ila Kristo unamtaka, unampenda, una shauku naye, una roho ya upendo, lakini roho yako anaiweka kama ya wachawi. Amina. Yaani uwe mchawi au?
Hapana.
Amina yani eh? Eti. Kwani nini maana ya amina? Haya ndio yaongea. Eh? Kaa mtu wa Mungu kaa. Kwa kuna watu wanasingiziwa. Au mtu usiku umelala, mchawi anachukua sura ya kwako wewe kwenda kulogea, na mtu anakuona. Akiamka asubuhi vita imeanza. We mchawi, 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 kumbe wacha mchawi. Hamjanielewa, nitawafundisha wiki ijayo. Wangapi mnataka tuendelee? Kwa nini wewe hutaki? Eh? Twirumba, kwa nini hutaki? Ila Unataka?
Nataka.
Hujanyosha. Eti. Kwa watu wengi mara nyingi wanasemwa ni wachawi wakati kumbe sio. Sura zao zinatumika. Na kwa nini zinatumika zile sura kwenye kuloga, kwenye ulozi? Tabia ni lango. Sasa watu, nilimuona yule, yule ni mchawi, ninamuonaga usiku yule. Anakuja ananikaba, nimemuona kabisa. Wewe una macho ya rohoni ya kuona wewe. Mama fulani yule jirani yangu nimemuona kabisa yule. Wengi warokole wanasingiziwa sana haya mambo. Kwa nini warokole au kanisa tunasingiziwa sana na roho ya uchawi? Ni tabia. Tabia zetu ni chafu, zinakuwa ni lango la kutumika kwa wachawi kwenye kazi zao za urozi usiku. Kwa hiyo ili sura yako isisingiziwe, isitumike na wachawi, badilika tabia. Watu wa Mungu, kumbukeni Mungu ni tabia na shetani ni tabia. Tabia iliyo njema inamwakilisha Mungu. Tabia mbaya inamwakilisha shetani. Kwa ukibeba tabia mbaya, uwakilishi ule wa shetani, wachawi wanakuja kwako, wanachukua hiyo sura yako na wigi lako hivyo. Tena anaangalia sana naomba ya mawigi yule. Na unaanza nimemwona yeye mwenyewe ni vile vile. Nawapa siri. Hii ni elimu ya kiroho, sio ya kidunia. Mnielewa? Ile tabia ulionayo ya urembo wako, sijui kuvaa namna gani, hiyo hiyo wanaitumia. Sasa mtu anayekufahamu kila siku akikuona usiku kwake, si anasema ndio wewe mwenyewe? Tasikia ni yeye yule, kumbe yule dada ni mchawi. Alafu baada anatuimbia gusa gusa moyo wangu Bwana. Kaka, kumbe mchawi. Kumbe.
Mtoto hatugusa gusa wala sio mchawi, ila ana katabia fulani ambako hataki kaondoke. Usiku wa leo kamekuwa lango. Lengo kubwa ili tuwe washindi ndani ya Kristo, tubadilike tabia. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Mmenielewa? Wachawi hutumia sura za watu ili wao wajifiche. Wenzetu wana mbinu wale. Wana mbinu. Manake umeokoka una ushindi. Tabia. Watu wa Mungu, Mungu amesema niwaambie kwake kuna ushindi mkubwa sana. Mmenielewa? Ni wewe tu amua kutembea kwenye misingi ya haki au beba sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa asili ya wachawi mara nyingi wanavizia, wanafuata madhaifu ya mtu kulingana na tabia yake. Kwa ili uweze kuvuka hapo ulipo, changamoto iondoke, roho ya ukataliwa iondoke, masingizio yaondoke, badilika nini? Tabia. Maana yake ukitaka Mungu amara hapa akukomboe, akuponye, akufungue na hivyo vifungo, badilika tabia. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wale. Kwa hiyo gharama kubwa kwa kupitia ujumbe wa leo kwenye maisha yako, zaliwa upya. Jitahidi sana moyo wako ubebe roho ya upendo. Ili ni tunda ambalo kila mtu analihitaji. Mmenielewa watu wa Mungu? Hii upendo ni tunda moja ambalo acha, hakuna atakaye kuchukia. Wachawi wenyewe wakijua wewe una upendo, gharama itakuwa kubwa sana. Watawinda wengi ndani ya kanisa, changamoto haziishi, mnawindwa kwa sababu hatima yako. Kuna wengine wana upendo, anasaidia wenzie, lakini anachoambuliwa ni kutukanwa, anachoambulia ni kupewa ubaya. Kama mtu mmoja kwa mdualishi hapa kaja ananilalamikia, mwenzangu fulani, mimi yule, mimi sijui nini kanifanyia hivi. Mimi nikamwambia wewe, yeye hajawahi kukufanyia kitu, alinifanyia. Kwa wewe unakumbuka hili la leo tu. Ni mwabudu halisi huko hapa. Mnaona shetani alivyo? Yaani maana yake mwenzie kwa upendo alionao alimchukua huko, akaamua kugharamia na kumweka jirani na yeye kwenye maisha, mtoe hatua moja kwenda hatua, kwa sababu ana upendo. Lakini shetani akaingilia kati, akaachilia kampenyo ka ugomvi kidogo tu, akaja juu yule aje kutokea hadi kwangu mimi. Simtaji hapa, wote wawili siwataji, mwenye upendo aliyefanya upendo na aliyetendewa siwataji, ila kama wapo wataendelea kujifunza. Niwataji? Tujifunze kwa namna hii. Mnasikia watu wa Mungu? Mimi nikamwambia hapana. Kumbuka aliko kutoa huyo. Yaani wewe unaangalia hapa tu. Hayo aliyoyatenda leo ndio unayoangalia tu. Hapana mwanangu, rudi. Tena kama una uwezo kamwambie samahani wewe. Haleluya. Haleluya. Sasa yule mwenye upendo asili yake anapenda kumuona mwenzie akitoka hapa alipo, lakini yeye anachoambulia ni ubaya kila mara. Na yote haya ni shetani kwa ajili ya kugombanisha watu. Na tusipokuwa na fadhila, tusipokuwa na mioyo ya shukrani, tunaangalia tu hapa tulipo, hatuwezi tukavuka. Watu wa Mungu, Mungu amesema niwaambie, ushindi ndani ya Kristo upo. Huo ugonjwa unaohangaika nao ni kitu kidogo. Changamoto, shida unazopita nazo kitu kidogo. Amua. Mungu anaangalia huo moyo. Lakini tutambue Mungu anafanya kazi na wale wampendao. La msingi zaidi, Kwenye uokovu ndani ya madhabahu ya Homina. Ukitaka Mungu amara hapo muone, onyesha upendo kwake, kwa sababu yeye ndo asili yake. Mimi mwenzenu hapa pana majibu kwa sababu nina upendo, ni mnyenyekevu na ni mvumilivu. Mimi nisingekaa na nyinyi, napimwa kwenye hayo. Unashangaa mwanangu, ninapimwa kwenye hayo. Kila mtu ana mlaba wake hapa. Unaweza ukanyanyuliwa we na shetani ili unipimwe mimi kiwango changu cha huu mwezi kukoje. Sasa kama wewe hutaki kupimwa, mtu wa Mungu, wewe hutaki. Oya. Hutaki.
Wapi?
Eh? Mbona mkijaribiwa mnalalamika sana? Eh? Mume wako siku hizi bwana hataki kusali?
Na amesema kila ukimwambia anasema nakuja.
Hii dunia hii kweli wokovu ngumu. Hakuna alichosaidiwa na Mungu hapa.
Kipo.
Eh?
Kipo.
Ni
Kuponywa magonjwa, kufunguliwa.
magonjwa aina gani?
Kukombolewa.
Magonjwa aina gani?
HIV.
Aliponywa.
Ndio.
Alafu leo hataki kusali.
Anasema yeye anakuja, sio kusema kwamba hataki. Anasema anakuja. Sasa sijajua moyo wake anafikiria nini.
Unaona huo ufahamu. Ndio mtamshinda shetani na ufahamu. Yaani ninachomwelekeza, yaani ufahamu wake hauendani. Mimi nauliza yuko wapi leo? Kila siku anasema nitakuja. Yaani maana yake hayupo. Maana yake ameshakata tamaa. Maana yake kwa sasa haoni faida. Ndio mzigo ulionao. Maana yake haoni faida. Ametingwa na nini? Mpaka anasema nitakuja tu.
Hayupo.
Unaona? Yupo tu. Basi nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Huyo hakuwa kusudi la Mungu bwana wewe. Tunda la Roho Tunda la Roho Usilete masiara.
Ni upendo. Ni upendo.
Umeponywa HIV afu unaleta masiara. Kuna watu hapo wana miaka 3 HIV zinatoka zinarudi haziondoki, zio wako hapa. Mungu anataka kuangalia wabadilika, lakini alipata neema. Wenzio wakienda hospitalini wanapima upo ukimwi, lakini hawaumwi nini ukimwi. Yeye alienda hospitalini hawakukuta nini? Alafu anasema nitakuja. Siku ukiona amekuja hapa umerudi ule. Mama, mimi siombei urudi. Si unaelewa mpira wenyewe ule? Eti mama. Eti. Si unaelewa mchezo wenyewe ule mama?
Ndio.
Eti simulia ambayo hujawahi kukutana nao. Eh? Ningekuwa mimi ningekuwa nalala humu humu. Unaponywa HIV. Hapo unasema niko busy. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Amina.
Na maisha ni upendo. Lakini Mungu amenituma amesema niwaambie ndani ya Kristo kuna ushindi. Kinachotupasa ni kuachilia mioyo yetu ibebe roho ya upendo. Tukienenda katika upendo, huyu Kristo hakika ataondoa shida, dhiki na changamoto unaopitia. Lakini tusisahau Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa upendo ni msingi thabiti wa kupokea Mema ya mbinguni. Mwambie jirani yako, shika neno. Shika neno. Mwambie tena mtu wa Mungu. Amina. Tusimame watu wa Mungu, simame.